Wanaokuangalia wanamwangalia nani kwa majina?
Mimi naitwa Newi, ni mdogo wake na Hawa, ni mdogo wake wa mwisho.
Unaona kwamba Hawa ni mkubwa au mdogo?
Ndio, yeye ni mkubwa, mimi mdogo.
Sawa. Kwa taarifa hizi za msiba mpaka kama familia, kipi ambacho kipo, kama kuna lolote ambalo mmeshapanga kama familia, unaweza kueleza.
Hatujapanga chochote, na hata kama nimepanga basi mimi sijapata taarifa. Bado hawajapanga chochote. Wamesema tu nimepigiwa tu simu, wamesema kwamba mwili utafika tarehe 18.
Kwa binafsi taarifa hii ya msiba ulipokea ukiwa uko wapi hasa?
Msiba naipokea nikiwa live, niko Insta nani TikTok. Nilikuwa naongelea mambo ya bidhaa zangu mimi, ndio nilikuwa napata hiyo taarifa.
Kwa maana kwamba ilikuwa imepostiwa au na ulikuwa upo live na mgonjwa?
No, mimi nilikuwa tu live peke yangu, mimi kama mimi nilikuwa naongelea biashara zangu.
Nani sasa ambaye alikwambia kama mdogo wako dada yako amefariki?
Dadangu alinipigia simu. Akaniambia kwamba nasikia Hawa amefariki. Mimi nikacheka tu, nikajua matani, nikamwambia wewe haiwezekani bwana, mimi ningekuwa nishakupigia. Nikaona anakuwa serious sana, ndio ikabidi nipige simu sasa India kule. Nilivyopiga simu akapokea, lakini nikawa nataka ni video call, so nika kata nikapiga tena as video. Nilivyomuona tu, maana anashindwa kuongea, kwa anashindwa kuongea, kwa hiyo nilivyomuona tu na mimi nikawa nimejiongeza.
Lakini mara mwisho nakumbuka uliongea naye muda gani ama lini na uliongea naye nini hasa?
Mara mwisho nimeongea naye jana usiku, ilikuwa saa 8 usiku. Na tulikuwa tunaongea tu mambo hivi hivi, mambo yetu tu. Yeye alikuwa anaendelea vizuri, isipokuwa tumbo lake tu ndio lilikuwa lina hitilafu kidogo.
Nafahamu ni ndugu yako, bila shaka utamkumbuka kwa mengi sana. Kipi ambacho unahisi ni special ambacho ukikaa ukiwaza kusema kweli msiba umenifika?
Alikuwa ni mama wa watoto wangu. Mimi watoto wangu wote wawili wamenyonya kwake. Mimi sijanyonyesha mtoto wangu hata mmoja. Yeye ndo aliowanyonyesha. Na yeye, yani yeye ndo alikuwa ni mama. Yani mimi watoto wangu wananijua mimi kama mama mdogo.
Let's say kama ndo cha mara ya mwisho au last ya kufanya naye kitu chake, yani kufanya kitu ambacho ulifanya naye mara ya mwisho mpaka tukio likatokea, ikiwa na maana kwamba hamna chochote ambacho ulishai kuzungumza naye.
Zungumza naye juzi kuhusu kuna ndugu yangu naye ameshafariki anaitwa Shushu. Ndo alikuwa anamuongelea huyo. Akawa ananihadithia tu jinsi alivyokuwa amekufa, maana yeye ndo alikuwa naye. Akawa ananiambia ninaogopa na mimi siku yangu ikifika sijui nitakufaje, sijui. Watu tunacheka, naambia bwana wewe haufi leo wala kesho. Naambia lakini nikifa mdogo wangu utalia. Wengi watalia lakini wewe utalia sana. Yaani wewe utalia wewe. Basi akawa tu ananiambia hivyo.
Pengine kwako wewe ilikuwa ni mtu wa aina gani mpaka ikakufeel bad mpaka sasa hivi unaumia katika hali kama hii ambayo tunakuona? Kwako ilikuwa ni mtu wa aina gani na unamkumbuka kwa kipi sana ambacho ukifikiria unajua ni moja kati ya moment ambayo hautoisahau mpaka sasa hivi?
Yaani yeye alikuwa ni kila kitu kwangu. Kila kitu yani. Yaani alikuwa ni kila kitu. Yaani sijui hata niseme, yani siwezi, yani she was my everything, everything.
Tunafahamu kuna taratibu nyingi za kusafirisha mwili wa marehemu ambaye amefariki nchi ya Tanzania. Labda utaratibu mpaka sasa hivi kwa kule India upoje? Taratibu ziko sawa kwa ajili ya kumsafirisha?
Yaani bado anaendelea, utaratibu bado unaendelea. Ataletwa hapa, mwili utafika tarehe 18.
Utafuta tarehe 18 na ratiba ya mazishi.
Saa 7 mchana. Hapo sasa ndo sijajua. Naona mjomba wangu ndo kafika hapo, kwa hiyo ndo atapanga kila kitu.
Yeah.
Sa kwa upande
Ulisema yeye aliwanyonyesha watoto wako. Kwa upande wake vipi, labda watoto amewaacha labda wangapi au anaye mtoto?
Yeye watoto wake wa kuzaa, alikuwa amebahatika kuzaa mtoto mmoja.
Wa kike. Yuko form 4 mwaka huu. Alikuwa na mtoto mmoja.
Kuna mtoto mmoja. Basi poleni sana.
Asante.